الحمد لله الذي حكم فأحكم وقضى فأبرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا واستاذنا ومعلمنا وحبيبنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغي، أللزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى؟ أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم وإياي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا وإن كان كاسيا. Enyi ndugu Waislam, Masjidi Kota, nichukue fursa hii, fursatu dhahabia, kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku miongoni mwa siku alikutana na moja kati ya sahaba zake Sayyidina Rasulullah, akamweleza akamwambia, inna liya asma'an, mwenzio mimi nina majina mengi sana, ana Muhammadun wa ana Ahmad wa ana Mahi wa ana Hashir wa ana Aqib. Mimi naitwa Muhammad, mhimidiwa, mshukuriwa, na mimi pia naitwa Ahmad, kay yuhmadullahu kathira, mwenye kumsifu Mwenyezi Mungu kupita mipaka ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma ndani ya Qur'ani al-Karim, yaati min ba'di ismuhu Ahmad, usiulize Ahmadi gani huyo, ujue ni Muhammad al-Mustafa, anaitwa Ahmad, yuhmadullahu kathira. Wa ana mahi yamhu Allahu khataya biya, lakini mimi naitwa ufutio wa madhambi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anawafutia watu madhambi, bila shaka sababu ni Mtume Muhammad. Wa ana hashir yuhsharu nnas yawma alqiyamati ala qadami, na mimi pia ni ufufuo, kwa sababu watu watatizama nimesimama wapi siku ya Kiyama ili waidiriki shifaa yangu. Lakini mimi ni aqib la nabiyya ba'd, mimi ni mtume wa mwisho, hakuna mwengine anayesema kuna utume au anayejiita yeye ni nabii, faqad kafara bihadha alkalam, amekufuru sana kwa kusema hivyo. Siku miongoni mwa siku yuko mchungaji wakati anachunga katika nchi ya Madina, Basi katika hali ile ya kuchunga, ndugu zangu wapenzi katika imani, basi siku miongoni mwa siku akatokea mbwa mwitu akataka kuvizia au kutafuna wale mbuzi wake. Akamfukuza mbwa mwitu. Yule mbwa mwitu akatamka vilma viwili, akazungumza mnyama yule akamwambia, ala tattaqillaha ala tastahi ya arabi, umwogope Mwenyezi Mungu unanipiga, uone haya na Mwenyezi Mungu unanifukuza. Yule bwana anasema, wallahi la usaddiqu ainaya, siamini macho yangu mawili, inawezekanaje mnyama akazungumza? Yule mnyama akaongeza, wewe unaona majabu mimi kuzungumza, huoni majabu hunaka fil Madina, hapo Madina ulipotoka, fihi rajulun ismuhu Muhammad Qurashiyan, hapo Madina yupo mtu anaitwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huwa nabiyul ummi huwa aqib la nabiyya ba'da, huyu ni mtume wa mwisho. Ina maana mpaka wanyama wanathibitisha mwisho wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Na yule bwana alikuja kwa mtume, fa akhbara bi khabarihi, akamwelezea mtume simulizi ile. Mtume akasema, ama mbwa huyo ameongea kweli, walakinaha min ashrati saa, hiyo ni katika alama ya kiyama wanyama kuzungumza. Siku miongoni mwa siku alifunga safari, anaingia Madina Ijumaa, wakasali njiani, wakaja Mayahudi. Aliwakuta Mayahudi nusu kwa nusu hapo sawa na watu wa Madina, wakamwambia nurahibuk tasharrafna bik fursatun tayyib, karibu Muhammad, lakini sisi tuna maswali yetu matano. Fa in ajabtaha, kama utayajibu haya maswali basi sisi tutakuamini, lakini ukishindwa kuyajibu basi si upinzani utaendelea kati ya sisi na wewe. Akasema Mtume, tumwekeni Mungu shahidi kama kweli nikiajibu mtasilimu. Basi wallahu bima naqulu wakili. Wakamwambia, wewe unadai ni nabiyil ummi, ni mtume asiyojua kusoma chenye kuandikwa, na takriban mitume wote walikuwa hivi. Ma alamatu nabiyil ummi, ni ipi alama ya mtume ambaye hajui kusoma wala kuandika? Mtume asema imma alamatuhu huwa yanamu ainah wala yanamu qalbahu. Basi mtume huyu mara nyingi macho yake ndo yanapata usingizi, lakini moyo wake uko hadhir. Mtume moyo wake, mtume asema al-anbiya tanamu a'yunahum wala yanamu qulubahum. Mitume wengi huwa mara nyingi sana wanalala macho, lakini nyoyo hazilali. Na mtume alikuwa zaidi ya hivyo, ndugu zangu wa Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam si kutokulala moyo, huwa yaalamu ma fi nafsi, hata kile unachokiwaza wewe, wallahi mtume anajua, anajua Mtume Muhammad. Abu Sufyani radhiallahu ta'ala anhu alivyoslimu, imani ilikuwa haikuingia vizuri, maana alichelewa sana kusilimu. Alisilimu fathu Makka kule, akamwona mtume yuko mbele yake anasali na kurukuu na kusujudi, akasema huyu angekuwa anajua simpendi, nimesilimu tu nitafanyaje? Ningepata askari wa Kisra hapa hapa kwenye sujudu yake Muhammad, ningeitoa roho yake mapema. Mtume baada ya kutoa salamu anakuja kumgusa katika bega, ambia idhan yukhzika Allah, kama kumbe bado una mawazo potofu kama hayo, Mwenyezi Mungu atakudhalilisha zaidi ya hivyo kunifuata mimi, kama unaona ni udhalilifu. Akashangaa Abu Sufiani, ina maana Muhammad ni mtu wa sampuli gani? Hivi tunashare mpaka mawazo, mpaka ninachokiwaza. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kama anavyoona mbele vivyo hivyo ndo anavyoona nyuma. Sayyidina Abu Huraira ana hadithi asema Mtume kwa istau sufufakum fa innani arakum, akituambia nyosheni safu zenu, haina haja ageuke nyuma kama imamu anavaa. Asema mimi nakuoneni, na kila mmoja anamwambia we kaa sawa bila kutizama. Ndo hata kijana mmoja katika mabedui alikuja anamzihaki Mtume, anambeza, anamtolea ulimi kwa nyuma. Mtume hata hajageuka akamuona, akamwapiza, ambia utabakia hivyo hivyo maisha yako.
Basi yule bwana kizazi na kizazi, kila mtoto anayezaliwa anatoa ulimi apizo la Mtume sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah. Kwa hiyo alama yake Mtume, macho yake yanalala, lakini moyo wake haulali. Akauliza swali la pili, mal farqu baina almaniyi dhakari wal untha, hebu tupe tofauti ya maji ya uzazi ya mwanaume na mwanamke. Ya mwanaume yana rangi gani, yakoje na yanakaa wapi, na ya mwanamke yakoje? Na kwa nini mara nyingine akatokea mtoto wa kiume, mara nyingine akatokea mtoto wa kike? Nini maana yake? Akasema imma maniyi dhakar wa mughalladhatun abyadun mughalladha, maji ya uzazi ya mwanaume ni mazito na ni meupe na yanakaa mgongoni mwake. Imma maniya al-untha asfaran wa khafifa, ama maji ya uzazi ya mwanamke ni ya njano, ni mepesi na yanakaa katika kifua chake sawa bin sawia na moyo wake. Na akaeleza kifupi Mtume, mara nyingine maji ya uzazi ya mwanaume yakiyazidi nguvu maji ya uzazi ya mwanamke, basi hakikatan mtoto atakayezaliwa shabiha li abihi, atafanana sana na babake. Mara nyingine atakuwa ni mtoto wa kiume, lakini mara nyingine maji ya mama yana uwezo wa kuzidi gameti ume pawa za baba, basi huyu mtoto akazaliwa akawa ana shakili sawasawa ya mamake na akawa ni mtoto wa kike. Akaambiwa swali letu la tatu, ma huwa raad? Mvua zikinyesha tunasikia mazogo, kwani radi ni nini? Asema radi ni katika malaika, wayusabbihu ra'du biqayb. Man alladhi harrama at'ama ala nafsi, yuko bwana mmoja chakula cha halali, harrama ma ahallahu Allah, kitu cha halali kakitia uharamu juu ya nafsi yake, chakula cha halali kasema kwake ni haramu. Ni nani huyo? Mtume akasema fahuwa Israil, huyu Nabii Allahi Yaqub. Ameitwa Isra kwa sababu ya safari za usiku. Alikuwa akipenda sana nyama ya ngamia na maziwa yake. Akaugua maradhi Sayyidina Yaqub, akasema nadhartu lirrahmani nadhra, natia nadhiri khasatan, siku nikipona basi mimi nyama ya maziwa na ngamia kwangu ni haramu. Na akapona akajiharamishia. Mwenyezi Mungu anasema kullu ta'ami kana hillan li bani Israil illa ma harrama Israila ala nafsi, kila chakula kwa Bani Israili tulifanya halali, labda kile Yakub mwenyewe aliojiharamishia. Wakamuuliza swali la mwisho, man zamiluka min zumala, wewe rafiki yako nani unampenda sana katika malaika? Kwa sababu malaika mara nyingine wana urafiki na binadamu. Nani unampenda? Asema fahuwa Jibril, Ajibril ahabba ilayya min nafsi min mali wa min kulli shay wa min ahli, mimi nampenda sana malaika Jibril. Wakamwambia Mayahudi, sasa hapa ndo makinzano, ikiwa wewe unampenda Jibril, basi tunakuambia haijaangamizwa kaumu, aloleta mashambulizi ni Jibril. Sisi siku nyingi tuna vita na Jibril, basi hatuwezi tukakuamini Muhammad, kwa heri tunaondoka. Zikashuka aya, man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa Jibrila wa Mikail fa inna Allaha aduwwun lilkafirin. Mtume akawaita akawasomea aya hizo. Ndugu zangu wa Kiislamu, ulama balagha wanasema likulli makalin makamin wa likulli makamin maqal, kila wakati kila musimu una mazungumzo yake. Kipindi hiki ni kipindi ambacho tunasherehekea, tunaitaja sana historia ya Bwana Mtume Muhammad, na leo nami itakuwa ni hekima, ni tabarruk na muujizati rasuli. Nitaje miujiza ya Bwana Mtume na niseme muniwe radhi mara zote, kwa sababu min a'sabil umur, katika vituko na mambo makubwa ni wasfi rajulil kamal, ni kumsifu alokamilika sifa zake kwa ulimi kama huu wenye mapungufu, pengine kumsifia tukaharibu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nini maana ya muujiza? Taarifu almuujiza huwa amrun kharikatun lilada. Ukisema muujiza Ni kitu ambacho kinapitikia ile kawaida yetu ya kibinadamu. Bwana Mtume ametenda miujiza takriban zaidi ya 1000 toka kuja kwake mpaka kuondoka kwake. Na mara nyingi muujiza unakuja kwa sababu manabii wakilingania na miujiza. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anamsaidia mtume wake ili afanye muujiza watu wapate kumwamini, ambao muujiza ni jambo ambalo si la kawaida. Baada ya hapo, baada ya mitume hakuna miujiza. Ukimwona asiokuwa mtume katenda jambo, hizi zinaitwa karama taulia Allah. Hizi ni karama, maanake kuna muujiza, alafu kuna karama taulia Allah, kuna shahwadha, mambo ya kichawi, takhayil, mazingaumbwe, na kuna taayid alhaq wa takdhib albatil. Hii ni kazi ya Mungu. Mara nyingine likatokea jambo kutilia nguvu jambo la haki. Haya ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo asiseme hata mmoja nitatenda miujiza. Miujiza iliishia kule. Kwa hiyo anaweza akaleta Mwenyezi Mungu miujiza kwa sababu ya mtume, au watu wakaudai muujiza ikabidi mtume aufanye muujiza ule. Nini miujiza ya mtume? Miujiza yake ni mengi, lakini akbar muujiza, muujiza wake mkubwa Al-Qur'an, ni kitabu cha Qur'an. Na kitabu hiki walosoma Taurati, Injili, Zaburi, wala hatuwashauri kubishana na Qur'an, kwa sababu tafiti za wasomi zote zinasema Qur'ani ni namba moja mbali ya vitabu vingine. Qur'an fihi tibyanu likulli shay. Kama umeisoma Taurati hujatosheka, basi njoo umalizie kwenye Qur'ani, utaikuta Taurati, Al-Qur'an Al-Karim. Qur'an, Sayyidina Jibril, Mama Aisha katika hadithi ya Imam Baihaqi ameisimulia mwenyewe Mama Aisha, anasema qala li Rasulullah, anasema Mtume, qala li Jibril alayhi salatu wasalam, Jibril alinijia akaniambia, qallabtu sharqaha wa gharbaha lam ara rajulun afdalun min Muhammad. Jibril mwenyewe sahibu muujiza anayekuja kwa mitume, hadithi ya Mama Aisha tena iliyokuwa marfu yurfa ila Rasulillah, anasema Jibril, nimeigeuka dunia, nimeizunguka dunia, wallahi sikuwahipo kumuona kiumbe mzito, kiumbe mbora kama Mtume Muhammad. Na hata Mtume anasema ana akramul awwalina wal akhirina ala Allah, mimi ni mtukufu kwa Mwenyezi Mungu kwa watu wa mwanzo na wa mwisho kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume ni mtukufu. Kuna sunnati tafadhul, system ya Mwenyezi Mungu ana tabia baadhi ya vitu kuvifadhilisha. Maanake hatukosei, watu wanaweza wakahoji, mbona anasheherekewa, mbona anatukuzwa mtume tu peke yake? Kuna sunnati tafadhul. Mwenyezi Mungu ana tabia ya kufadhilisha baadhi ya vitu, akajalia miji hii ni mitukufu kuliko miji ile, msikiti huu ni mtukufu kuliko msikiti ule. La yashuddu rihali illa bithalatha, Mtume sema fahuwa masjidul haram wa masjidul aqsa wa masjidi hadha. Kuna misikiti mitatu mitukufu, lakini pia hata wanyama hawa ni bora kuliko wale, matunda haya. Hata katika watu Mwenyezi Mungu anafadhilisha. Walokuwa bora watu ni mitume, na hao mitume pia wamefadhilishwa. Tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd, baadhi ya mitume ni bora kuliko wengine. Hii ni sunnati tafadhul, huwezi kulaumu. Kuna ulil azmi min ar-rusul, mitume aina tano: Nabii Allah Musa, Nabii Allah Ibrahim, Nabii Allah Nuhu, Nabii Allah Isa, Nabii Allah Muhammad. Hawa ni wabora, lakini zaidi ya hapo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ni bora zaidi. Hatuwafarikishi hawa mitume wala hatuwabagui, la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, kwa sababu mitume wote wameamini. Amana rasul bima unzila ilaihi. Wanaofarikisha mitume ni Mayahudi, wanasema nu'minu bi ba'd wa nakfuru bi ba'd, lakini mitume wote sisi tunasema amilu fi muaskarin wahida, muaskari tauhidi la ilaha illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe amemfadhilisha mtume. Miongoni mwa kumfadhilisha kuna raisul malak, kuna rais wa malaika, ni kiumbe mbora, ni kiumbe mzuri, ni kiumbe ana nguvu. Huyu si mwingine ni Jibril. Ule ugeni wa Jibril ukija kwa nabii yoyote ni jambo kubwa.
Nazala ila Adam ithnata ashara marra, basi alikuja kwa Sayyidina Adam mara 12 kumletea wahyi mina samaa. Hii ni heshima kubwa, ametoka kwa Mwenyezi Mungu, imeandikwa barua akapewa mpelekee Adam mara 12, japokuwa ameishi miaka 1040 Sayyidina Adam alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Wa nazala ila Idris arba marrat, akaja kwa Idris mwana wa Shith mwana wa Adam mara 4, Nabii Allah Idris. Walaqad rafa'nahu makanan aliyya. Idrisa mambo yake makubwa, ugeni wa Jibril aliupata mara hizo tu. Haya, kuna Abul Anbiya au kuna Jaddul Anbiya, kuna babu wa mitume zaidi ya Nuhu. Maanake Adam heshima yake, Nuhu heshima yake anaitwa Adamu Thani. Fanazala ilaihi 50 marra. Pamoja na yote, Nuhu huyu ulil azmi alimpokea uhai wake miaka 950, alipata kumuona Jibril mara 50 katika umri wake. Kisha Jaddul Anbiya, mtume wa sita Ibrahim, alimpata mara 42 Ibrahim Khalilullah, na huyu ndo baba wa mitume wote. Lakini heshima yake kukutana na Jibril kipindi tofauti, uhai wake wote alikuwa ni mzee sana, mara 42. Wajaa ila Musa, Nabii Allahi Musa ni ulil azmi, habari zake zimetangaa akthara min 70 mawdhiya au 73 amakina dhukira qissa Musa fil Qur'ani al-Karim. Ameogelea sana ndani ya Qur'ani, ametajwa, lakini alipata kumdiriki na Sayyidina Idris, Sayyidina Jibril mara 400 tu basi khalas. Wanazali ila Sayyidina Muhammad, lakini alikuja kwa Mtume Muhammad mara 24,000, mara 24,000. Na kilichokuwa kikimleta si chengine, alikuwa akimletea kitabu Allah, alikuwa akimletea hadha alquran alkarim, kitabu ambacho kisayansi, make huu ni muujiza umekubalika na wasomi wote dunia nzima, kwa sababu Qur'an ni muujiza wa mambo yaliyopita, imeelezea na ya sasa na mpaka ya baadaye, na haitotokea na makosa hata kwa bahati mbaya. Hii Qur'an al-Karim ni muujiza unaoendelea mpaka kwa sayansi na teknolojia ya kileo. Hii Qur'an ni nzito. Qur'an, Mtume mwenyewe anasema wakati naletewa Qur'an, dhanantu nafsi tuqbadh bithiqli al-Qur'an, nilikuwa nahisi roho yangu inatoka kwa uzito wa maneno ya Allah, kwa sababu si kiumbe makhluq ni mimi na wewe. Allahu khaliq, khaliquna wa khaliqu kulli shay duna man siwahu makhluq, vyote ni viumbe, lakini hizi kiumbe. Hadha kalamullah. Ndio maana suratu Fatiha peke yake, nazalati suratul Fatiha ma'aha 80,000 malak. Suratu Fatiha yenyewe wakati inashuka ilishuka na kundi la malaika 80,000. Uzito wa suratul Fatiha. Thumma nazalat suratu An'am jumlatan wahida, baadaye ikashuka suratu An'am ma'aha 70,000 malak. Suratu An'am ilishuka na malaika 70,000, ndugu yangu Muislamu. Thumma suratu Yunus, ikaja suratu Yunus ma'aha 30 malak. Suratu Yunus nayo ikaja na malaika 30. Ayatu Kursi ni aya moja, ni aya nzito peke yake. Ayatu Kursi wakati inashushwa ilishuka na malaika 30. Kuna aya katika suratu Ahkaf, sorry, katika suratu Zukhruf, wasal qablika min rusulina, ni aya mujazul mabna walakinaha adhima almaana, ni ndogo peke yake kwa uzito wake. Hii imeshuka na malaika 20. Tena ukijua Qur'ani si mchezo, ziko aya sita, situ ayat, aya sita ndani ya Qur'ani hazikushuka ardhini wala hazikushuka mbinguni aya hizi. Miongoni mwayo ndio hii. Ya pili ni aya za mwisho, awakhir suratu Bakara, zile aya za mwisho mbili na tatu zipo katika suratu As-Safat, wama minna illa lahu maqamun ma'lum, na mbili zilizobakia ndani yake hizi sio makia wala si madania wala si ardhini wala si mbinguni. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kuona katika miujiza yake alifanya safari na Sayyidina Jibril alayhi wa ala nabiyina salatu wasalam. Alipofika pahala pa mkunazi panaitwa Sidratil Muntaha, yeye mwenyewe anasema alimuona kwa mara ya pili Jibril kwa umbile lake, akasema Jibril ni kiumbe mkubwa, lahu situmiatu janaha kad sadda al-ufuq, ana mbawa 600 Jibril, ni nzuri rangi zake, la yasifu alwasifun baina janahin ila janahin kasamai wal ardh, ubawa mpaka ubawa ni space ya mbingu na ardhi. Bimaana Jibril akifungua mbawa zake 10, wallahi amepasua mpaka mbingu ya saba. Ni kiumbe mkubwa, dhi quwwatin inda dhil arshi makin muta'in thumma amin. Nilisafiri naye Jibril, tukaenda mpaka mbinguni, tukafika pahala Jibril akaniambia mimi mwisho wangu ni hapa, sijawahi kukanyaga sehemu kama hii. Mtume akamwambia na mimi mgeni, atatruku sahibun sahibahu fi hadha almakan, umeona wapi rafiki anamwacha rafiki yake sehemu ngeni kama hii? Mimi ndo naanza kuona malakutu sama, siwezi kuhimili, kama huwezi kwenda na mimi nakwenda. Jibril asema taqaddam, in taqaddamta ya Muhammad, we nenda, ikiwa utakwenda wallahi utatembea pale, utapita. In taqaddamtu ihtaraktu, mimi nikizidisha ufundi, nikipiga hatua, mimi hapo sasa hivi naangamia, napotea katika maisha pamoja na nguvu zangu. Unajua maana yake nini? Hii Qur'ani, hii Qur'an ilifanyiwa resistance, ilichujwa. Ndio maana nikasema sio kiumbe, ikaonekana nyepesi, ikaonekana bado dunia haiwezi kubeba. Ikija hivyo ilivyo original, dunia nzima inaungua. Ikaonekana bado, ikaonekana imechujwa chujwa, angalau nafuu sasa dunia inaweza ikabebwa, lakini haiwezi kushushiwa katika milima, milima itapasuka. Lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthal nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Sasa tuishushe wapi hii Qur'an? Ikaonekana yuko bwana mmoja, ni zaidi ya milima, ni zaidi ya chuma, matirio yake ya peke yake, hajaumbwa mwingine yoyote, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikaonekana ishuke katika kifua chake, ameandaliwa Mtume. Fahuwa bashar walaisa kabashar, Mtume ni kama mimi na wewe shakhsia, lakini bado sio kama mimi na wewe. Na tunapokwama na kufeli kujikompea na Mtume kana kwamba si tunajiona ni sawa na Mtume. Amekuambia nani maneno hayo? Kakuambia nani ndugu yangu Muislamu? Ndio maana Mtume pamoja na matirio yake makubwa anasema kila akishushiwa Qur'an, we fikiria, you can imagine, Suratul Fatiha inashuka na jopo la malaika 80,000. Wanabeba nini malaika hawa? Wanamletea kiumbe kama Mtume mwenyewe anasema dhanantu nafsi an tuqbad bithiqli alquran, ikishuka ile Qur'an nahisi naondoka na kufa. Hata masahaba ambia nyamazeni, sinatoa khutba. Kama wahyi unashuka ndani ya khutba, basi Mtume ananyamaza kwanza, hana jeuri bado ya kuendelea. Qur'anil Karim, Qur'anil Karim, maneno mazito yanashuka ya Qur'an. Huu ni muujiza mkubwa. Jibril alivyothubutu kwenda, ni kweli anasema Mtume, raaitu Jibrila kalhilsilbal, alinywea kama pamba iliyotiwa maji. Jibril akadondoka, alipata shida sana, akaniambia Muhammad, unaniponza, lakini wewe nenda. Ndo Ahmad Shauki asema hatta balagta samaan la yutalu laha ala janahin wala yukhta ala kadamin. Wewe peke yako ni kiumbe, ulifika pahala ambapo ubawa wa Jibril ulishindwa, hata mguu wake ulifeli, lakini Muhammad alikwenda. Alipofika sehemu ile Mtume, baada ya kuchukuliwa na kiwingu Mtume, zikaja aya hizo, ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Hapa si kila mtu anafika, kuna watu maalum katika malaika. Mtume alifika sehemu kama hizo, kisha akaambia wasal mimman man arsalna min qablika min rusulina. Muhammad, tumekuita mpaka hapa, linuriahu min ayatina, aoneshwe alama za Allah, umtambue Allah ni nani. Lakini nakuambia Nenda kaulize katika tulowatuma miongoni mwa mitume kabla yako, kawaulize wote mmoja baada ya mwingine. Kuna hata mmoja aliruhusiwa kutangaza abudiwe asiokuwa Allah? Ndio maana Qur'ani nzima na aya zake 6666 na kuendelea ina maneno matano tu mazito. Ina tauhid, ina tabshir, ina indhar, ina alqasas wa dua. Sehemu ya mwanzo ni tauhidi. Tauhidi ni kitu muhimu sana, mtu ajifunze tauhidi biakmalihi, amtambue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sehemu ya pili ina tabshir, habari za pepo. Ukitaka habari za pepo kwa uhakika, njoo uzisome katika Qur'ani al-Karim. Lakini ina indhar, makemeo ya Allah, kwa sababu mtume alienda akaoneshwa pepo, akaoneshwa moto, na ina qasas, simulizi zijazo zilizopita za sasa ndani ya Qur'an. Wa dua, na sehemu kubwa kabisa fungu la Qur'ani maombi. Ndio maana Mtume asema dua huwa al-ibada. Hii Qur'ani al-Karim hii bado ni katika miujiza mingi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kwa kumaliza khutba nitaje miujiza miwili tena ya Sayyidina Rasul ili tupate kumpata na kumpenda na kumfuata, kwa sababu hii ni amri ya Allah. Ukija katika Suratul Fath, Mwenyezi Mungu anasema inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Tumekutuma ueleze pepo, ueleze moto, uwe ni shahidi juu ya hawa watu. Litu'minu billah, kwa ajili ya kumwamini Allah, watu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. At-ta'zir wa tawqir hahuna li sayyidina Muhammad, kumheshimu yeye, kumtukuza yeye. Wengi katika mufassiruna wanasema ni kwa ajili ya Mtume Muhammad. Bahati mbaya masahaba walikuwa wakimuona Mtume kama ni mwenzi wao, kwa bahati mbaya mpaka wakawa wanamuita Muhammad. Hili zimekuja aya tatu ndani ya Qur'ani kulikataza hilo. Hili limekuja Mtume asiitwe kama tunavyoitana wenyewe kwa wenyewe. Mtume ndani ya Qur'ani ametajwa, lakini hakuitwa. Waloitwa ni wenziwe, waloitwa ni wenziwe. Ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, ya Nuhu ihbit bi salamin minna, ya Daud inna ja'alnaka khalifan, sijui ya Ibrahim. Lakini umeona wapi we ya Muhammad? Haitwi hivyo mtume hata siku moja. Ya ayuha nabii, ya ayuha rasul, ya ayuha muzammil, ya ayuha sijui, anaitwa hivyo Mtume Muhammad? Haitwi ya Muhammad. Ukiona jina lake ametajwa hakuitwa. Ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum Muhammadur Rasulullah walladhina, hizo ni sifa zake, lakini hakuitwa mtume. Sio hivyo tu, hata kupaza sauti yako juu ya mtume ni makosa. Aya ya pili katika Surat Hujurat, ya ayyuhalladhina amanu la tarfau aswatakum fawqa sauti nabii, enyi waumini sauti zenu msipaze mbele ya mtume. Mkifanya hivyo huna swala, huna hija, huna funga. Thabit ibn al-Qais, zilivyoshuka aya hizi hakuja tena msikitini. Mtume akamwita, mbona huji kuswali? Asema lamma nazalat hadhihi al-ayati al-karimati al-mubaraka, wakati zinakuja aya hizi nikajua mimi tena sitokwenda peponi, sauti yangu ni kubwa ya Rasulullah. Mtume akamwambia, we ni maumbile, unaruhusiwa kuongea na mimi tena, nakupa bishara, innaka sataishu hamida ay taishu karima tuqtalu shahida wa satadkhulul janna. Wewe ni mtu wa peponi, wewe ni mtu wa peponi. Ndio maana mara nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zile sifa zake yeye anazichegemezea, anampa Mtume Muhammad. Qad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina arraufu arrahim, bila kutia taaliq hapo. Hakuna Abdurraufu, Mungu moja kwa moja kirama, raufu rahim. Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allaha wa rasula yadullahi fawqa aydihim, wale ambao wanakuja kula kiapo kwako, wale wanaokuja kukufanyia bei ya Muhammad, innama adatu asli, si vinginevyo, wanampa bei ya Mwenyezi Mungu. Yani watu wakimpa mkono Allah mtume, basi ni sawa anamfanyia bei hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi zote ni daraja za bwana mtume. Siku moja Jibril anamuuliza mtume, anamwambia unajua maana ya warafa'na laka dhikraka, unajua maana yake? Ambia sijui. Basi maana yake Fa idha dhukirtu dhukirta mai, maana yake wewe Mtume Muhammad, mimi Mola wako nikitajwa nimeweka ni sharti na wewe lazima utajwe. Ndio maana mahma kana dunia nzima, adhana yoyote ni batil kama ndani yake hakutajwa Mtume Muhammad. Sala yoyote mtakaoiswali iwe sunna iwe kablia ni batil, hata iwe ya maiti kama hamkumswalia Mtume Muhammad. Lakini sio hivyo, dua yoyote mtakaoiomba haiendi mpaka mbinguni kama hamkumtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku miongoni mwa siku watu walijadai muujiza, ni kisa maarufu, sura yake imeshuka Suratul Qamar, iqtarabati saa wanshaqa alqamar. Alimwambia Jibril, watu wanataka eti ni uite mwezi ushuke. Angalia Jibril alipomwambia Mtume, uite tu unavyotaka. Baada ma khuliqa Adam alfai ama, kabla ya kuumbwa baba yetu Adam ilipita miaka 2000, mwezi uliambiwa na Mwenyezi Mungu ukutiwe Mtume Muhammad. Hiyo amri ishatoka zamani kabisa kabisa katika ulimwengu wa majini. Kwa hiyo Mtume akawita mwezi, njoo we mwezi, mwezi ukashuka. Hili halikufanyika na yoyote katika mitume, Muhammad peke yake peke yake. Katika vita vya Khaibar, Mtume alikuwa amelala katika miguu ya Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu, Sayyidina Ali. Sasa Mtume wakati amelala ukaanza kushuka wahai, Ali anauona hata ghabati sham, mpaka jua likazama likapotea jua. Baada ya wahai kupita kitambo, Mtume anaamka anaambia, sallaita al-asr, ushasali wewe al-asr? Ambia la, sikuswali ya Rasulullah, na limeingia jua limezama, inakwenda saa 1. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuomba Mwenyezi Mungu akasema, ya Allah, Ali amekosa kuswali asri kwa sababu ya kunitii mimi na wewe, naomba jua ulirejeshe. Wallahi, kwa heshima ya Bwana Mtume ukarudi mpaka wakati wa asri. Hebu tizama ndugu zangu wa Kiislamu, msafara wa Mquraishi unakuja njiani, Mtume asema utaingia yaumi arbia, utaingia siku ya Jumatano. Siku ya Jumatano msafara ukapatwa na dharura, ili wamwaibishe Mtume Muhammad ule msafara baada ya kurudi Isra wal Mi'raj. Mtume alimuomba Mwenyezi Mungu, muda umeisha. Wallahi, siku zilisimamishwa, jua liliwahishwa na akili za watu zilisimamishwa, hakuna anayejua. Tulikaa siku 2, tulikaa wiki mzima mpaka ule msafara ukafika, ila uliingia siku ile ile. Anayejua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Hizi zote ni katika karama na fadhila za Bwana Mtume. La mwisho katika sulhu Hudaybiyah, sahaba walikosa maji. Baada ya kukosa maji walikuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema utishna ya Rasulullah, kiu kimetushika. Mtume anasema, Jabir bin Abdullah, yalitoka maji katika vidole vya Bwana Mtume. Wa idh istasqa Musa liqaumihi faqulna idrib bi'asaka alhajar fanfajarat minhu 12 aina kadhalima kullu nasi. Nabii Allah Musa alipiga bakora yakatoka maji kwenye jiwe. Ni kawaida maji kutoa mawe, lakini Mtume yametoka katika vidole vyake. Wapi alifunga madumu katika mwili wake Bwana Mtume kama si miujiza? Mpaka akaulizwa Sayyidina Jabir, kam kuntum, kwani mlikuwa wangapi mpaka mnakunywa maji hayo? Asema wallahi lau kunna miata alf, hata tungekuwa watu 100,000 tungetosheka. Tulikuwa 1500 shakhs, watu 1500. Kwa hiyo wale ambao wanasema Mtume hakuwa na miujiza tunawafunga midomo. Kubwa zaidi, leo ni siku ya Ijumaa, ni siku ambayo itakiwa tukithirishe sana kumswalia Bwana Mtume, kwa sababu mwenye kumswalia Bwana Mtume Mwenyezi Mungu atamfungulia riziki yake. Tumheshimuni Bwana Mtume, tumzungumze Bwana Mtume, tumfuate Bwana Mtume, watoto wetu tuwaelekeze mpaka wampende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rrajim, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جهد به وكفر، وأشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر. عباد الله، اتقوا الله من سماء اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه، وثنى بملائكته المسبحة وقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد إمام الحرمين وصاحب الهجرتين وعلى آل محمد. فيا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد نور القلب وقرة العين وعلى آل محمد. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريك أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن استحيت منهم الملائكة الرحمة مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياض والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.